Yeah, najua Bwana anaweza, najua Bwana.
You have probably met them on your socials or on the streets of Nairobi. There's a group of Boda Boda street evangelists known as the Levites and another team known as the Papas. They have actually made it their mission to change the narrative of how Kenyans mostly view the Boda Boda people. They evangelize on the streets through their music and speaking the word of God and ensuring that they use the instruments that they have, be it the keyboard, the guitar, and their voices to make an impact in the society.
Hiyo sio njia. Hiyo sio njia. Kama ni
Now, on this particular day, as they were doing business as usual, evangelizing and speaking and preaching on the streets, that a group of police officers at Embassava Accra Junction claimed that they were not to use their instruments and that they were not to evangelize. People also claim that those police officers were majorly from the Muslim community.
Kwa sababu ya kila jioni huwa tuko kila kona tunahubiri Injili, lakini siku ya leo imekuwa shida kidogo. Tulikuwa tunaendelea na ibada kama kawaida. Maafisa wawili wa asili ya Kisomali ambao ni Waislamu wamekuja wamekatiza ibada tulipokuwa tunaendeleza.
Leo nimeshangaa sana kuona ati tumezuiliwa kuworship na tu police wanatuambia tusi worship, tusiita huyu Mungu mwenye anakuanga na sisi daily. Yani nimefeel vibaya siku ya leo. Na let me tell you people, wapende wasipende, we must preach gospel within this Nairobi CBD.
Mbele yenu tunaomba serikali muwe pamoja nasi, tushikilie, tuongoze, maana lazima Kristo apingwe duniani.
Mimi nauliza tafadhali, security organs, please, we were preaching the gospel. Hatukuwa kinyume na mtu yeyote, tulikuwa tunahubiri peke yake. Tafadhali maofisa, kulikuwa na viongozi wetu wa kuhubiri hapa, mungekuja direct mwa initiate muongee na wao, manake sisi kuhubiri hapa tuko na permit ya kuhubiri.
Have been left to plead with the leaders of Kenya and most especially the government to allow them to have their weekly meeting because it had an impact in the society.
Sisi tulikuchagua kama gavana wetu, na kwa ajili ya hiyo wewe unamcha Mungu na unamjua Mungu. Kwa ajili ya hiyo bwana gavana, hii mji wa Nairobi, sisi watu wa bodaboda ambao tulikuwa wezi, tulikuwa wanyang'anyazi, tulikuwa watu ambao tunafanya vitu mbaya mbaya tu, leo hii tumekubali kuokoka, kuhubiri Yesu katika mji huu wa Nairobi. Na sasa hivi bwana gavana, tunazuiliwa. Nataka utuambie Injili, mji wa Nairobi bila Yesu tutaenda wapi? Vijana wetu waendelee kukunywa pombe, wamama waendelee kuishi hayo maisha bila maombi. Sisi watu wa bodaboda, tafadhali turuhusiwe tuendelee kuhubiri Yesu. Hatuna jambo lingine, hatuna maandamano, hatuna mambo mabaya, tunahubiri tu Yesu aliyekufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu.
Nataka kuchukua fursa hii ku address OCS. OCS, tunakupenda sana. Sisi ni watu wa bodaboda, watu ambao walikuwa waizi, wanyang'anyi, lakini Kristo akatuokoa na tukaanza kuhubiri hapa Nairobi na akatupea barua. Tumeshangaa sana leo, tumetumia watu wawili watuambie tuzime spika zetu. Tumeshangaa, sisi hatupigi watu, hatuna taharuki yoyote, haturushi mawe, tulikuwa tu tunaendelea na ibada ya siku ya leo. Wametuambia tuzime vyombo, tusihubiri Yesu, na sisi hatuna maandamano. Kile tunafaa kuhubiri Yesu, watoto wetu waokoke, vijana wetu waache ulevi, wazee wetu. Tunashangaa, tunakusihi Bwana OCS, uturuhusu tu tuhubiri Injili.
I want to address the leaders whom we elected, whom majority are Christians. If at all this means is a spiritual war or a religion war, we are ready for that. Because some officers came here who are Christians like us, and they allowed us to do the meeting. But there came others who are Muslims to address them and to be specific. And they have told us to switch off our mics and to end this meeting. I want to urge our leader, especially the MP of this area, and also the MCA of this area, Kwenya and Mwago. We voted for you and we are praying for you daily. Please, let no one come and try to dilute this gospel that we are preaching.
Today, maybe there is someone who could have been healed or who could have recovered, who could have changed, but he has not changed because our meeting was disrupted by some two police officers.
It was changing the boda boda people, the street people, and even the people that passed by and were able to get to know the Word of God and were able to get to hear from the Word of God. So, what do you have to say about this?
Kitu kingine, ombi langu ni uwepo wako. Hey.